MWAMUNDA Media.
Yes, hebu tueleze kuhusu the new product of Vivizuri.
Okay, ndugu mtazamaji, kwanza acha niseme asante sana kwa kujitokeza kwa wingi kuamua kufanya kazi na Vivizuri Enterprises. Kwa sasa tunapenda kuwajulisha kwamba tunaendelea kufanya intake na hii intake inaendelea hadi Januari mwisho wa mwezi. Tumechukua wanafunzi kadhaa kwa maeneo tofauti tofauti, na wewe kama mzazi si lazima ukuwe mwanachama wetu. Sisi tumeamua kuwasaidia kwa sababu tumeona wanafunzi wengi wamemaliza kusoma na hawaendi shule. Ukijaribu kuangalia sana kwa undani, inasemekana kwamba ni lack of school fees. So sisi kama Vivizuri tumejitolea kuamua kusaidia hii hali, na huyu mtoto wako kumsajili ni shilingi 1,000. Tunachukua shilingi 1,000 kama admission fee na tunamchukua mtoto wako, alafu tunakupatia pesa ambayo utakuwa unalipa kila mwezi.
Kwa hivyo mnachukua kuanzia darasa gani na gani?
Okay, the most targeted students wenye tunaangalia saa hii ni form 1, wenye wanafaa kujoin form 1. So wenye wanafaa kujoin form 1, hata kama kuna form 2, form 3, form 4, sisi tunachukua, hatubagui. Kwa sababu kama nilivyokuelezea kwamba saa hii tunaangalia form 1 sana sana. Though shule ziko mbili, tuko na primary school na high school, but tunaangalia sana form 1 kwa sababu form 1 ndo wako na changamoto sana.
Na hiyo shule yenu iko wapi?
Shule yetu ya high school ama primary?
Zote mbili tueleze kwa.
Okay, high school inapatikana mjini Nairobi, Rongai, na primary school inapatikana mjini Malindi, maeneo ya Takaye.
Tueleze kuhusu usafiri wakati huo, wakati wanafunzi watakuwa washapatikana, alafu sasa mtawachukua hapa ama mtalipia mabasi ama itakuwa kwaje? Maana Nairobi si karibu.
Yeah, for the first 20 students tutalipia free transport for the first 20 students. Yeah, wenye wanafaa kwenda Nairobi tutawalipia bus. Yeah.
Sasa asante sana Mr. Baya kwa the new product. Tutazidi kuhamasisha wazazi na ili waje wajoin Vivizuri school fees.
Karibuni nyote. Karibuni nyote. Cha msingi ninaomba muendelee kusubscribe katika channel ya kwetu @MwamundaMedia pale YouTube.